Mimi naomba nishukuru sana kwa kupata mchango. Mchango huu ni muhimu kwa sababu rais wetu ametoa elimu bure, na kwenye mkoa wetu takriban watoto 5970 katika wilaya tu moja ya Temeke walikosa madarasa, na sasa tuko kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa 381 kwa ratio ya darasa moja watoto 50, na deadline ni tarehe 28 mwezi wa pili, ili tarehe 1 Machi watoto wote waweze kuendelea na masomo kama ambavyo ilivyo kawaida. Furaha yetu tunapopata wazawa kwanza walioitikia kuanzisha viwanda, lakini pia wanatumia viwanda vyao si tu kufanya biashara bali kurudisha kwa jamii. Ndoo 500 zitakuwa ni mchango mkubwa sana, tena ni mchango ambao hauwezi kusahaulika. Na kwa sababu vinatoka kwa mzawa, nimemwahidi ya kwamba darasa litakalopakwa rangi inayotoka hapa tunaenda kuchora pale Billion Paint kwenye hilo darasa, ili kuwakumbusha pia na watoto wetu wanaosoma wajue ya kwamba ukisoma ujue kuna watu waliokusomesha. Serikali imekusomesha, lakini wanajamii waliozunguka nchi yao wameamua nao kuwa sehemu ya maendeleo ya kuhakikisha kwamba unasoma katika mazingira bora. Kwa utakapokuwa una wajibu na wewe wa kuanzisha viwanda ili uje ukumbuke pia kusaidia wale ambao watakuwa katika mazingira magumu kwa nyakati ambazo utapata fursa ya kuajiriwa au kujiajiri. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 Billion Paint kwa namna ambavyo mmeonyesha mfano. Na mfano huu ni miongoni mwa mifano mizuri ambayo vijana tunapaswa kuiga. Vijana mlioko mtaani mmesema hali ngumu, lakini wako wanaosikiliza maelekezo ya serikali na wanachukua fursa hiyo, na hatimaye leo si tu kwamba wanatoa mchango wa rangi, lakini katengeneza ajira zaidi ya vijana 40, na yeye mwenyewe anaendesha maisha yake, na bado huduma bora na rangi nzuri inapatikana, na mwisho wa siku anatoa mchango katika jamii anayoishi. Kwa hiyo niwasihi sana vijana wenzangu, tuwachukue vijana kama hawa kuwa ni mfano. Na mfano bora ni ule wa kujiendeleza wewe mwenyewe, kutengeneza ajira kwa ajili ya wengine, lakini mwisho wa siku unatoa mchango kwa taifa kupitia sekta ambayo umeamua kujikita katika kujenga taifa lako. Mkoa mzima tulipata matokeo mazuri ya form 1, maana yake watoto wa darasa la 7 kwenda form 1, na mkoa uliongoza kuwa namba 1 kitaifa. Lakini wilaya ya Temeke ilikumbwa na changamoto kubwa ya idadi ya watoto 5970 waliofaulu kutoka la 7 kwenda form 1 kukosa vyumba vya madarasa. Na waraka uliotoka Wizara ya Elimu ni ratio ya darasa moja kwa watoto 50, jambo ambalo lilipelekea kwa wilaya moja tu ya Temeke kuhitaji kuwa na vyumba vya madarasa 120. Sasa kwa mapungufu yaliyopo katika mkoa mzima, tukaona ni vyema twende kwenye kuboresha na tuendane na sambamba na sera ya elimu ya darasa moja watoto 50. Inatupelekea kuwa na idadi ya upungufu wa vyumba 381. Na tumeanzisha shule mpya 4 maalumu kwa ajili ya form 1 kuhakikisha kwamba watoto wote wanaingia na kuendelea na masomo yao. Kama mnavyofahamu ya kwamba tarehe 28 mwezi wa pili ndio deadline. Tarehe 1 Machi wanafunzi wote wanatakiwa kuwa shule. Kwa hivi ninavyoongea, tunao ujenzi wa madarasa, tunao ujenzi wa shule mpya na tunao ukarabati wa madarasa, na kuna baadhi tunao ujenzi wa matundu ya vyoo sambamba na utengenezaji wa madawati mapya. Kwa ni mradi mkubwa ambao unahitajika watu wote kushikamana, na ndio maana tunasema asante Billionaire Paint kwa kutupatia rangi ndoo 500 ili zikalete chachu ya kukamilisha ndoto ya Watanzania hawa kuendelea na masomo kama ambavyo Rais Magufuli aliahidi. Wanafunzi hawana sababu ya kuwa na hofu na wala hakuna mzazi yoyote atakayedaiwa chochote kile kumpeleka mtoto wake form 1, bali serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Dr. Magufuli na mimi kama mkuu wenu wa mkoa ninaendelea kuwaita wadau na wapenzi wa maendeleo katika sekta ya elimu, tushikamane ili ndoto ya watoto hawa isipotee.